Douglas Kibet, Sofapaka striker ndani ya 1111 TV.
Dagi, from an injury umefunga bao, feeling kwanza kupiga bao leo ni aje na what do you make of the match leo?
Okay, leo feeling ni mixed reaction kabisa. Yes, nimefunga kutoka kwa injury, but pia tume lose na tume lose vile hatukuwa tumeplan. Hii game ilikuwa tu ya kushinda, but unfortunately imeenda hivyo vile hatukuplan.
In the first half ulikuwa unaangalia mostly mlikuwa mnapiga balls in between the lines ya madefender sana sana. Tactic ilikuwa poa. Second half mmeconcede another two goals. Ni nini ilikuwa imechange pale? Hebu try to explain to us.
Najua tactic yetu ilikuwa hiyo ku play between the lines, but sasa vile tulifungua bao ya pili wakaenda mbele, kila kitu ikachange, ikakuwa tu sasa lazima ball zilaunchiwe mbele tuichase. Juu tulikuwa behind. Sasa hiyo ndio ilikuwa tu tactic ili change. Other than kuplay ikabidi balls zimelaunchiwa kwa strikers tujaribu kufunga.
So going forward pia in the final third sahii mmekuwa na mabao ni 11 sahii in 10 matches. So sahii momentum sasa kwenda mbele, sahii umetoka injury, momentum itakuwaje kwenda to the next match?
I think tunafaa tu kufunga sana hapo mbele. Juu tu hatuko consistent, that is tukifunga tunafunga bao mingi, alafu tukikosa kufunga hatufungi kabisa. So in the next matches tunafaa tu kuwa consistent, hata kama ni average ya 1 ama 2 goals na itakuwa at least.
Safi.
Goal zako as Douglas Koech.
Goals zangu ni kusaidia tu team na kujaribu keep fit, tupambane mpaka mwisho.